Majina ni Dandrai Jiji na Bill Secretary General, na mimi nikiongelea hapa naongelea kwa sababu tuko na sababu ya kuongea. Hii election tunaenda ya 2027 si election ya mchezo. Hii election ya kuendeleza maendeleo. Tumeona hizi hasira, naona ndugu zetu wakiwa nayo, hasira ya kelele, hasira za hapa na pale, mara oh William amefanya nini, mara oh William hajafanya. Jambo la kwanza, sisi kama wananchi wa Kenya tukiangalia William, vitu William amefanya, the first thing kusupport youth, wale youth wako kwa sport, kujenga Talanta Stadium, hiyo ni investment ya country. Tourist na vijana kufanya ile sport tunaangalia hapa ni kama kutoa huko England na tunawaletea hapa Kenya. Wengine wanapinga tu, kazi ni kusema one term, one term, William must go. Hiyo ndio kazi yao. Ya pili, ukiangalia SGR, mimi kama mtu natoka Nyanza, SGR inaenda Malaba pale inaniwacha pale Yala 4 hours nitakuwa nimetoka hapa Nairobi nimefika Yala, na only pesa nitakuwa natoka, hata naweza tembea kutoka hapo. Hiyo ni maendeleo, lazima tupigie William Ruto makofi, si kusema tu one term. Tujaona hao agenda wametuambia William Ruto amejenga reli, wao watajenga nini? Rironi Mau Summit, hii barabara imefanya watu wamekaa, unakaa kwa jam 3 days. Unfortunately, at a certain time jam ilitupata huko, kuona kama maiti inanuka kwa barabara ikienda Western Region. Saizi William akijenga Rironi Mau Summit, wengine wanasema kazi ni one term kupinga William Samoei Ruto. Hii country si ya mtu mmoja ama kabila moja, ati wao ndio wanaamua rais anakuwa nani, sijui nani anatoa rais. We are going to confirm. In fact, we are going to confirm William is state, two term. Na we are just following the instruction that tulipewa na ule rais anaitwa Uhuru Kenyatta, alituambia atafanya kazi 10 years, William 10 years. Ilifika wapi kusema sasa William aende 5 years? Tumeona William Ruto saizi amejaribu, economy inaenda vizuri. Wengine kazi ni kupinga tu, oh William. Hata ukiangalia inflation, my friend, kuna wengine pale tulikuwa tumewachwa. Uhuru aliwacha kama hii country tunanunua unga 250, mafuta ya kupika 1 liter tulikuwa tunanunua sijui 110, sijui 210. Saizi Uhuru pale aliwacha kazi ni kuenda kulament tu, oh William hajafanya hii. Nini Uhuru hakufanya that anataka kufanya saa hii? Yeye amekuwa na 10 years. Nini hakufanya ndiye anataka kufanya saa hii? Saizi naona William Ruto, mimi kuna barabara William Ruto anajenga 72 kilometers. Barabara inakata cross villages, sijawahi ona lami. Unatuambia ati tuache hiyo kwa sababu William Ruto amefanya makosa. Tukiangalia hizi vitu William Ruto anafanya, angalia saa hizi juzi mane hii affordable tunaona hapa, wengine wanapinga affordable, wengine wanataka sisi tulipe nyumba vile wazazi wangu walilipa nyumba wakitulea, sisi pia tulipe nyumba. Mtu anakuja kutuambia atisema William one term. We are not going to say William one term without a reason. Wao wakuje kwa meza watuambie wako na nini. Wakati Raila alikuwa na campaign na William Samoei Ruto, Raila alituambia atatupatia 10 6000. William akatuambia atainua, atakuwa na inua hao wananchi, mama mboga. Hiyo ndio tunataka policies. Hizo ndio tunataka agenda. Hii wakina Sifuna kazi ni kusema one term kwa sababu wanataka vyeo na wanataka position. Orengo saizi ndiye ametoka. Nini Orengo hajafanya for the last sijui 50 years amekuwa kwa siasa na anataka kufanya saa hii? Huyu Orengo tumeona kama anapinga Raila. Orengo amepinga Moi. Orengo amepinga Kibaki. Akapinga Uhuru. Orengo bado anapinga William Samoei Ruto. Hata mimi nikikuwa rais bado Orengo atanipinga. Sisi tunataka maendeleo. Especially watu wa Nyanza sisi. Sisi ndio tumebaki hatuna stima. Sisi ndio tumebaki hatuna maji. Healthcare ndio hii William Ruto ametuletea SHA. Wengine wanakuja wanasema SHA haifanyi kazi. Wao wenyewe hawajaregister. Mimi nawaambia before unipinge maneno ya SHA, nionyeshe SHA yako kama inafanya kazi. Nionyeshe kama umelipa SHA. SHA inasaidia wale watu wamelipa peke yao. Wale watu hawajalipa SHA, wewe ngoja. In fact kama hujalipa SHA, siku utakuwa tutakupeleka pale Mbagathi tukaangalia vile tutakuwa tunafanya registration. Ukufe kwa line, tukupeleke huko kwenyu tucheze disco matanga na tukule nyama na turudi Nairobi. Let us move as a country. Let us embrace ile development William Ruto analeta. Hii maneno kukuja kutuambia vitu zingine hatutafuata kitu kama hiyo. So namaliza nikisema hivi. Sisi kama Jiji na Bill tuko kwa two term.
Na ndio tunasema tuko tayari na tuna sababu, kwa sababu zile vitu William amefanya imetosha sababu ya sisi kupiga William Samoei Ruto kura. Na asanteni sana. Ongea.
Hey, na ume na
Nilikuwa nimejipanga bro.
Sawa tu.
Ina record.